Bana mchungaji, nikupe pole kwa matokeo. Mmeshuhudia dabi ya Kariakoo ambayo inawezekana wana Simba mliitaka sana, lakini matokeo yamefanana na ngao ya hisani 1-0 mara ya 4 mfululizo Yanga anakutandika Benjamin Mkapa.
Kwanza asante. Hii mechi ya leo sisi tulitegemea kushinda ili zile gap za pointi zile mbili ambazo tulipoteza na pointi tuweze kuzikava leo.
Zimekuwa tano sasa.
Sasa mzigo unazidi kuwa mzito. Mzigo unakuwa mzito vipi? Maana sasa hivi tunahitaji pointi ngapi? Pointi 5. Na kwa hali anakoendelea bwana ni kwamba kumshika tena inaonekana tena anarudi tena kuchukua ubingwa. Kwa picha ambayo tumeiona leo.
Uwezo wa uwanjani.
Uwezo. Sio uwezo. Mimi leo ukiniambia Yanga alikuwa bora, mimi siwezi kukubali. Yanga leo ilikuwa ni timu ya kawaida sana, ila aliyeharibu ile pambano ni referee.
Mchezo ulikuwa mzuri
Pambano ile leo aliyeharibu ni referee. Haiwezekani mtu tunapata penalty mbili afu anashindwa kuzitoa penalty. Maana yake ndio letu nyonga siku ya leo. Na confidence ya wachezaji ikatoka, kipindi cha pili Yanga akapata nguvu, akaja akascore, akapata point 3. Lakini kwa ujumla ni kwamba aliyetuharibia leo pambano la leo ni referee. Referee kipindi cha kwanza penalty ile kaikataa. Kipindi cha pili penalty ile kaikataa. Kuna faulu imepigwa ambayo ni goli. Nao lazima inashangaa kule naye anakataa. Sasa utafanyeje sasa? Maana yake mechi ya leo ilikuwa ni 2-1. Kwa mechi ya leo ilikuwa ni kila kabisa ilikuwa ni 2-1. Yaani ndio ilivyo ilikuwa iwe hivyo. Lakini matokeo yaliyotokea ni kwamba ni ya referee. Na nashangaa bodi ya ligi kwa nini wanampanga mtu kama yule ambao ana kiwango kidogo. Sijajua ni mahaba, sijajua ni uwezo, lakini ni kwamba yule astahili kuchezesha Premier League, astahili hata kidogo. Kwa uwezo wake ni mdogo kabisa. Haiwezekani, yani uwezo wake ni mdogo kabisa kuchezesha ligi. Na nitashangaa bodi ya ligi wakiendelea kumpanga yule bwana. Sijajua wanakuwa na agenda gani. Kwa sababu sio mpira sasa. Hii sio mimi siwezi kumlaumu referee, na ni kocha, siwezi kulaumu wachezaji, ninayemlaumu siku ya leo ni referee. Ndio leo pambano la leo. Dakika za mwisho Yanga akapata nguvu, wakascore, wakaanza kupata goli. Lakini leo haribu mchezo wa leo ni referee ndio leo haribu. Penalty kipindi cha kwanza, penalty kipindi cha pili, Yanga kipindi cha pili akapata confidence, akaja akascore akapata goli. Lakini mechi ya leo imeharibiwa na referee. Nashangaa hata bodi ya ligi kwa nini wanampanga referee wa ovyo kama yule. Yule hafai kuchezesha ligi kuu. Ni mtu wa ovyo, hafai kabisa. Ametusababisha leo tusipate point 3, lakini leo siwezi kumlaumu referee, nani kocha wa Simba. Siwezi, wao wachezaji wamecheza vizuri kabisa. Na leo huwezi kuniaminisha eti Yanga alicheza kwenye kiwango kikubwa, hapana. Simba ndio ilikuwa bora sana leo na alistahili kushinda. Ila referee ndio katunyima ushindi siku ya leo. Kwa hiyo sasa hivi mzigo umezidi kuwa mkubwa. Yaani mzigo sasa hivi ni pointi 5. Pointi hizi pointi 5 ndio mzigo ambao unazidi kuendelea. Na kwa hali hii Yanga anabeba ubingwa kwa design hii, mazingira yanayotengenezewa, Yanga anachukua ubingwa. Haiwezekani yeye kasubiri mpaka dakika za mwisho Yanga kupata goli ile. Alicheka pale mbona? Baada ya kupata ile goli kacheka kafurahi. Jamaa hovyo sana. Sema mimi kwa sababu ni mtu wa dini, mimi kwa zamani mimi ningepigana naye kweli kabisa. Kabisa kabisa ningepigana naye. Ningefungwa kwa sababu gani? Hii ni furaha ya watu. Watu leo wamekuja, ngoja nikwambie. Watu leo wamekuja kupata furaha, si ndio maana yake? Chezesha fair kama referee. Haiwezekani faulu penalty mbili unazikataa. Hata watu wa Yanga wanaojua mpira wanakuambia zile penalty. Jamaa kakataa kabisa. Yaani mnamshangaa si kwa nini? Faulu iliyopigwa lazima ni upande wa kule. Kakataa kwambia sio goli. Mpira gani huu? Nashangaa hawa bodi ya ligi wanapanga watu wa hovyo. Ligi gani ya kijinga kiasi hiki? Nashangaa wanasema ni ya 6, haifai kuwa 6 ligi hii. Hii ni labda ya 10 au 25. Mipango Yanga bado bingwa. Mimi nikwambie kwa mzigo utakaolekewa leo ni point hizi, point 5. Point 5 kumshika Yanga jinsi alivyo kwa mazingira yanayotengenezewa, Yanga bingwa tena.
Na wao Yanga wanamlaumu mwamuzi.
Yanga bingwa tena, haina disi.
Na wao Yanga wanamlaumu.
Na leo uwezo kunishawishi mimi mtu wa mpira kuniambia eti Yanga nilikuwa bora leo. Yanga hakuwa bora leo hata kidogo. Yanga leo cheza chini ya kiwango kama anavyosemaga siku zote kwamba Yanga ameshuka, ameshuka. Ila leo tumefungwa kwa sababu ya referee.
Yanga pia wanamlaumu mwamuzi.
Yanga wanalaumu kwa lipi? Lipi wamecheza kipi mpaka walaumu? Cha kwanza amekuja kipa akamshika Ateba kwenye miguu. Ile ni nini? Ile ni nini? Penalty Kibu Denis kadondoshwa ndani ya ndani, jamaa kaitoa nje. Si mnanisoma mpaka hapo? Yaani maana yake ni nini? Hii sio ligi. Hii sio nini? Hiyo sio ligi. Sasa leo hii eti mtu anasimama eti analaumu, anaweza kalaumu wachezaji. Itaonekana huyu mtu wa hovyo kabisa. Au kama nani kocha wa Simba? Hapana. Simba leo imecheza kwa 100% na kiwango cha juu sana. Yanga leo amedrop. Kama nilivyokuambia Yanga ameshuka kiwango, ameshuka. Ila Yanga leo amebebwa na referee. Unajua shida inakujaje? Kama utakosa magoli mawili kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, wanapata confidence ya kuweza kuscore goli, ndio kama ulivyoona vile. Goli la Yanga liko safi kabisa, kuna mtu anayekataa. Wamefunga goli zuri, lakini leo ilikuwa ni 2-2-1.
Ndio mechi ilivyokuwa. Kacheka baada ya goli la Yanga ile, anacheka yule mpuuzi yule. Mimi siwezi kutukana yeye. Siwezi kutukana. Mimi nakwambia siwezi kutukana. Lakini alivyofunga ile goli kacheka yule mpumbavu. Na mimi nashangaa goli ya ligi kwa nini wanampanga na watu wa Simba kwa nini wanakubali? Ampangiwa mtu wa ovyo kama yule. Maana yake mzigo unazidi kuongezeka. Mtu asikudanganye, ubingwa hatubebi mwaka huu. Kwa design hii kama walivyokuwa wanasema back to back miaka 10 Yanga anaenda kubeba kwa sababu ni mipango. Na huyu alipewa kwa ajili ya mipango, hakikishe kwamba angepewa yule Eragije sijui mechi tungeshinda hii.
Angepewa.
Tungeshinda hii mechi. Hata mtu wa Yanga anajua mpira, anajua kabisa Yanga leo. Ninavyokuambia Yanga ameshuka siku zote, Yanga akashuka.
Wao tu wote
Kwa hiyo yani kwa ujumla yani leo tumekosa pointi 3 za muhimu. Maana mahesabu yalikuwa vipi ujue leo? Mahesabu yalikuwa vipi? Zile ambazo tulipoteza na Coast tungezijazia leo hapa. Tungejazia leo tungebaki na pointi moja hewani. Kesho kutwa tunapokwenda na Prison tungekuwa na confidence. Sasa hivi hata tunaenda kucheza mechi na Prison, mechi tunaweza kupoteza kwa confidence hamna. Na watu hawezi kwenda uwanjani tena, hali ya kijinga inayofanyika au mambo. Na viongozi wa Simba walalamiki, shida ni nini? Walalamiki viongozi wa Simba kwamba hii ligi ni ya hovyo, mao hawafai.
marehemu amekufa marehemu
Lakini hakuna anayelalamika. Mimi leo nimeshangaa ndugu yangu, nimeshangaa kwa mara ya kwanza. Yanga wanaingia kwenye mechi ile, Simba yuko ndani. Dabi ya sio dabi tulizoea. Zamani ilikuwa mkitoka na mnatoka wote. Nginje nginje, lakini anatoa Yanga anatoka, Simba amekaa ndani tu anasubiria.
Kipindi cha pili hicho.
Kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili hivyo hivyo.
Sasa shida ilikuwa
Maana yake nini? Nisikilize nikwambie. Simba wanakosa viongozi wa kuweza kushindana na Yanga Afrika. Haya maneno ukisema sasa hivi tunaonekana unaleta, unataka kusema unaweza kuleta matatizo mengine, lakini kwa picha hiyo unasema nasema kwa picha hiyo ndio hali inavyokwendea.
huko. Sasa viongozi usiwalaumu viongozi, wana makosa
Leo huwezi kumlaumu tena Mo. Mo kafanya yote kamaliza. Mo kafanya yote kamaliza.
viongozi, usilaumu viongozi, hajafanya kosa.
Yote kafanya yote, yote yamefanyika.
Viongozi wameleta wachezaji wazuri, viongozi wameleta wachezaji, lakini TFF
Ila siku ya leo kwa ujumla ni kwamba referee ndo aliyetuharibia pambano la leo, na amefurahi na alicheka baada ya ile goli. Mungu ambariki sana. Asante sana.
Chama ameingia, hakuonekana kuwa na rekodi nzuri sana kwenye michezo ya dabi, lakini attempt yake ya kwanza leo imeenda kuzalisha bao. Imekuumiza kama mwana Simba ambaye msimu uliopita
Mimi bado niko msimamo wangu ni ule ule kwamba Yanga imeshuka. Sio kwa sababu tumetufunga leo ukasema eti Yanga alikuwa bora, alikuwa bora, alikuwa Simba.
hawakutishi tena.
Ya wa kawaida sana. Referee ndo katunyonga. Leo mechi ya leo ilikuwa ni 2-1. Mimi nakwambia ubao ungebidi usomeke 2-1. Referee kwa mambo yake na mipango yake na maagizo yake ndio hayo tuliyoyaona siku ya leo.
Mwisho wa siku zungumza na mashabiki wa Simba, umesema kikosi ni
Wanashabiki wa Simba wasitegemee ubingwa tena. Kwa picha hii niliyoiona leo.
ya uwanjani.
Kama mipango imeanza mapema hivi, ubingwa haupo tena. Wachukue tu ubingwa wao, kama ni miaka 10 sisi tucheze ligi kama kawaida. Sisi labda tukimbilie mechi za kimataifa. Kwa ligi watu wachie wenye ligi yao.
Hapa mmewaachia.
Tuwagie kwa sababu mipango ipo tumeiona leo. Sisi tukimbilie sisi kwenye mechi za kimataifa, tuhangaike tutaendaje finali ya kombe la shirikisho, ligi tuache wao waende nayo. Basi Yanga aambiwe bingwa yameisha.
Lakini mapema sana mchungaji.
Sio mapema, mipango inaonekana mapema, kwani ubingwa kwenye kupoteza, yani ubingwa siku zote kwenye kupoteza point kunaanzaga hivi. Sasa hivi ni tano, tano ni nyingi mno.
kwa nyingi sio nyingi,
Ni tano ni nyingi, mtu asikudanganye kwenye mpira tano ni nyingi, kwa sababu Yanga na kwa dalili adondoshi huyu. Yanga adondosha lini?
mipango Yanga unaona nyingi.
Atadondosha lini Yanga? Kwa picha hii Yanga adondoshi tena pointi. Kama mipango imechezwa na Simba hivi, nani mwingine ataweza kumzuia?
Ana mechi na Singida.
Hata acheze na Singida, Singida anakandamizwa. Mimi nishakwambia bwana, Yanga bingwa tena kwa picha hii ya leo. Hamna kazi tena hapo. Kama marefari ndio hao unaoona. Marefari ndio wanaoumiza ligi, wanaotuumiza watu wa Simba, na mipango kabisa ipo, na kuna watu wamesema kabisa Yanga anachukua ubingwa tena kwa mara nyingine. Na leo hii kuna watu wanakuambia lazima tushinde, ikishindikana kwa mengine hata refari atafanya simuona. Sikamaliza mchezo.
Mashabiki hao.
Na haya mambo yakifanyika upande wa Yanga, ninavyojua Yanga hivyo kwa tata, asingetoka huko. Mashabiki wa Simba wana raha tu, wanaondoka zao ovyo kabisa. Wala wana shida, sasa hivi wanalalamikia huko. Yanga wasingetoka hapo mpaka yule refari wajue hatima yake. Na asingechezesha ligi tena. Ila watu walenge simuona. Hata baada ya ile zile penalty. Penalty unaona wachezaji wa Simba wala hawana shida. Hawamzongi hata refari. Hata kumfuata kumzonga zonga bwana. Inakuwaje wala hawana shida. Wameridhika.
Nikushukuru.
Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana.